Lazima tujitume, na kujituma maanake tuwe na discipline. Lazima tu respect muda, muda wa kuamka, muda wa kulala na muda wa kufanya kazi. Hiyo ni muhimu muhimu sana, la kwanza. Lakini la pili, napenda sana tusome zaidi. Sisi Watanzania hatupendi sana kusoma. Tunataka kuingia kusoma umbea zaidi kuliko kusoma content ambayo itatuzidishia sisi elimu. Kwa hiyo leo dunia iko wazi. Kwa hivyo jambo lolote ambalo unataka kulijua unaweza kuingia kwenye mtandao na uweze kusoma. Lakini la tatu, jaribuni kuanza kufanya biashara ndogo ndogo, muanzishe kutengeneza credit. Yani credit, tuseme kwamba leo ukienda kwa mtu ukisema kwamba bwana, mimi nataka nikope pesa, atakuuliza ulikuwa unafanya nini? Alikuwa anasema mimi kazi yangu nilikuwa nanunua mahindi, nilikuwa naenda kuuziuza. Lakini lazima u formalize. Ukipata mauzo upeleke benki, ukitoa hela kwa ajili ya matumizi utoa hela kwenye benki. Kesho ukienda kuomba mkopo, basi kuna history yako ambayo iko tayari ndani ya benki, ili benki iweze kukukopesha na biashara yako iweze kukua.
This is brilliant. Huyu ndo Mohamed Dewji. Katoa siri tatu kuu namna gani ya kuweza kufanikiwa. Siri ya kwanza akasema kujituma, siri ya pili akasema kujifunza, siri ya tatu akasema kutengeneza credit. Sasa ngoja tuzungumzie kwenye credit, kwa sababu changamoto yote kwa startups ni kwamba hatuna capital, hatuna mtaji, tunafanyaje? Nitaanza na swala la mwisho na kuja swala la kwanza. Jambo la mwisho kasema credit. Credit kaelezea vizuri kwamba unahitaji kwanza kutengeneza mlolongo wa kuonyesha kwamba unafanya kitu ambacho kitakuja kukaa kama ushahidi wewe kukusaidia kwenye kuweza kupata mtaji au kupanua biashara. Kwa maana kwamba unapokuwa unafanya biashara unahitaji kuwa na bank account ambayo itakuwa ina statement zako za mwenendo wa biashara yako. Sasa basi, kwenye biashara yako wewe kama wewe mfanyabiashara, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu ni pale ambapo hautakuwa na kampuni alafu unataka kutengeneza credit, alafu baadaye unataka kutumia bank statement ya biashara kuombea mkopo ama fund sehemu yoyote kwa sponsors, taasisi za kifedha kama benki ama sehemu yoyote kwa ajili ya kuja kusupport biashara yako wakati huo haujasajili kama kampuni. Kwa maana gani? Ukisajili kama kampuni biashara yako, utaipa nafasi hiyo biashara yako kutambulika na taasisi za kifedha kama benki, kwa maana ya kwamba utaweza kusajili akaunti ya benki ya kampuni, ambapo akaunti yako ya benki ya kampuni ukipitisha pesa zako kwenye hiyo akaunti ya benki ya kampuni, hata kama ni ndogo ndogo, kwa muda cha kipindi fulani, itakuwezesha kurudi kwenye taasisi hiyo ya kifedha kuomba fund, mkopo ama capital kwa ajili ya kuweza kuexpand biashara yako ambayo bado ni ndogo, kwa sababu tu ina akaunti maalum ya kampuni. Sio wewe binafsi uwe na akaunti, mimi na akaunti kama 3 6 hivi, nitachukua moja nitaenda kuombea mkopo. Hauwezi kupata mkopo kwa sababu hauna credit. Sasa cha pili amezungumzia kujifunza. Unaweza kuanza kusema, oh, mimi sasa nitaanzaje kujua masuala ya kampuni? Sijui kusajili, sijui kampuni, sijui yanaendeshaje, sijui namna gani ya kufanya hizo kampuni. Yes, ndo maana mimi nipo hapa. Comment neno usajili, utanifikia, nitakupa elimu kamili kuhusiana na usajili, alafu nitakusaidia kusajili kampuni yako. Tukishakaa chini tukaongea, utapata ufahamu moja. Pili, utaweza kusajili kampuni yako freely vizuri kabisa. Alafu jambo la kwanza ambalo amesema ni kufanya kazi kwa bidii. Kuna tofauti kati ya kuwa busy na kufanya kazi kwa bidii. Kwa sababu kuwa busy, kila mtu yuko busy. Yaani kuna watu wako busy sana na hawana hela. Kwa sababu gani? Kwa mfano, uko busy kila siku kuamka asubuhi kwenda ofisini. Wewe hapo hufanyi kazi kwa bidii, uko busy. Wewe nikwambie, ofisini kwenu kwa mfano wamesema muende saa 2 asubuhi. Ukawa unaamka saa 10 kila siku saa 10 unaenda ofisini. Hakuna mwisho wa mwaka tutakuja kukapo angalia kwamba kwa mwaka huu umeingiza shilingi ngapi kwenye hicho kitu unachokipambania. Hamna. Zaidi ya mshahara wako ule ule ambao hautoshi kufikisha hata nusu ya mwezi. Wa pili, kuna watu wanafanya kazi kila siku, hana kampuni, anawishi kuwa mkubwa na anatumia nguvu zake zile zile kama jeshi la mtu mmoja kupambania kitu kila siku kila siku kila siku. Bro, Kufanya kitu alafu vile vile hana plani ambayo inaonekana kabisa hii ni plani ambayo inafikika, achievable, ambayo ipo aligned na misingi ya kijasiriamali. Hana kitu chochote anachokifanya. Wewe uko busy, sio kwamba unafanya kazi kwa bidii. Alafu kuna mtu ambaye ameshaanza mwenyewe kama jeshi la mtu mmoja, imefikisha kwenye mazingira ambayo sasa anaona hapa ni kweli nimetoka chini kufika hapa, lakini nawezaje kutoka hapa sasa kufika kwenye hizi standard za watu wengine, za wafanyabiashara wengine ambao nakutana nao, biashara ni kubwa na nimeexpand. Hauwezi kufika huko. Wewe utakuwa ni mtu ambaye uko busy masaa yote na ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu haujatengeneza misingi na mikakati ya kuweza kukufikia huko. Ili uweze kufika huko, unahitaji kuwa na kampuni ambayo ita lay down mwenendo wa biashara zako, mwenendo wa uchumi wako. Then ukisha lay down ukaanza kusonga mbele, the more una move, kwa sababu tayari uko kwenye kampuni kuna plani za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, then zote zinakuwa achievable. Zikishakuwa achievable kwenye plani za muda mfupi, ukiifanya kwa uaminifu with consistency, itakupa credit ambayo itakuwezesha kupata fund ya kuexpand biashara yako, ambapo tutafika plani za kati. Tukishafika plani za kati, then kwa sababu tayari tuna fund, tuna resources, tuna kila kitu, itatuboost pop kufika malengo yetu ya muda mrefu. Na tukifika malengo yetu ya muda mrefu, it is simple kuanza kutanuka, kufanya vitu vingine kwa ukubwa kuliko ambavyo ilikuwa mwanzo kipindi tunaanza. So kama ni huyu, comment neno usajili ama wasiliana na mimi kupitia namba inaonekana hapa. Tuanze kuanzia mwanzo kupata credit, kupata elimu na kusajili kampuni, ili tuache kuwa busy na kuanza kufanya kazi kwa bidii.